Bismillahi rrahmani rrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin. Wa anna ma'ahum wa fihim birahmatika ya arhamar rahimin. Amma ba'du. Tuko katika kuelezea haki za Muislamu juu ya Muislamu mwenzake. Tumeelezea haki tatu katika zile haki sita tulielezea. Tulielezea haki sita ni kuwa idha laqitahu fasallim alayhi, ukikutana na yeye umsalimie. Kadhalika akikualika ijabatu da'wa, kujibu walishi. Kadhalika idha stansahaka fansihuhu, akikutaka nasaha umnasihi. Kadhalika idha maridha faudhu, akiwa mgonjwa uende umtizame. Kadhalika idha mata fattabi'uhu, akifa uende mazishini. Wa idha atasa fahamidallaha fashammithu. Hizi ni sita. Tumeeleza ya tatu tukafika katika idha stansahaka fansihuhu, akikutaka nasiha akitaka kupewa nasaha umnasihi. Na hapa tukasimama sana kwa sababu ya kutaka kuonesha namna gani umuhimu wa nasaha na vipi nasaha sasa katika umma imekosekana. Katika umma kuna mambo ambayo kwamba yamepewa kipaumbele na sisi hatuyapi kipaumbele. Mathalan, kushawiriana. Utaona umma haoni umuhimu wa mshawara, na wenyewe watuambia ukiwashawiri watu huwa umejepa akili yao. Ndiya peke yake ya kuweza kujepa akili ya mwenzako ni kumshawiri. Ukimtaka ushauri, ushaijepa ile akili yake, umejua kwamba huyu jambo fulani yu alizungumzia kitu fulani. Na sisi hatulionei umuhimu hili jambo la kushawiriana. Kunasihiana si muhimu, kushawiriana si muhimu, kuamiliana si muhimu. Na haya ni katika dini, ni katika yani namna ya kuonesha wewe waifahamu vipi dini ni kuwa na mambo kama haya. Hakuna wala hatopatikana mtu ambaye kwamba ana akili iliyokamilika, ana na akili ambayo kwamba thaqib, yenye kufika ndani ya jambo ikalielewa lile jambo kwa namna litakiwavo, kama Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Lakini yeye Bwana Mtume ndiye aliamrishwa awashawiri watu, atake mshawara kwa watu, na Mwenyezi Mungu akawasifu masahaba kwa kusema wa amruhum shura bainahum, mambo yao wanashawiriana. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipotaka Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam ashawiri watu, alimwambia maneno kama haya, tuyasikilize vizuri. Fabima rahmatin min Allahi linta lahum walau kunta faddan ghalidha alqalbi lamfaddu min hawlika fa'fu anhum wastaghfir lahum washawirhum fil amri. Ntaka unipe moyo wako kabla kunipa masikio. Usikilize uzuri. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ameambiwa ashawiriane na watu gani? Ingekuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam ameambiwa tafuta wenye akili, tafuta mawalii, tafuta waja wema, tafuta werevu, tafuta wasokuwa na makosa, ingekuwa kushawiriana ni kitu chenye tabu sana. Ingekuwa kazi kumpata kuweza kwenda kutaka ushauri kwa mtu, ingekuwa kazi sana. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mwanzo amuonesha neema yake juu ya mtume wake, amwambia fabima rahmatin min Allahi, wewe si kwa uhodari, wala wewe si kwa malezi, wala wewe si kwa familia, ni kwa rehma ya Mwenyezi Mungu. Linta lahum, umekuwa laini kwa watu. Rehma ya Mwenyezi Mungu amekujalia wewe ukawa ni laini. Na ndiyo Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akatwambia, almu'minu alifun ma'luf, mu'min Tabia yake ni ule haraka kuzoeleka na yeye haraka kuzoea wenzake. Fala khaira fi man la ya'laf wala yu'laf, hapana kheri kwa mtu ambaye kwamba hazoei watu. Utasikia bwana, mimi nakaa hapa mwaka mzima sijazoeana na yoyote, wala hakuna yoyote amezoeana na mimi. Ujue huna kheri wewe. Fala khaira fi man la ya'laf wala yulaf, hakuna kheri kwa mtu ambaye kwamba hazoeleki. Kasikia yule bwana ana tabia ngumu sana, yule ana shida sana, yule mgumu, hujui rafiki yake ni nani. Hakuna rafiki yako wewe, wala wewe huna rafiki yoyote. Almumin alifun, mumin yuwazoea haraka, maalufun, na yuwazoelewa haraka. Mara moja mtu akitaka kukuzoea aweza akakuzoea. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amwambia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ni kwa rehma wewe ndio ukawa linta lahum, umekuwa laini, umekuwa mwepesi, umezoeleka. Mtumwa amemzoea, hamuogopi. Na ndio kaona Mtume sallallahu alaihi wasallam yoyote yuaja akamuelezea lolote na chochote. Wewe pia mpaka ukashangaa, huwaje mtu aweze mpaka aje kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amwambia, ya Rasulullah, adhin li bizina, nipe idhini nizini. Hebu fikiria alikuwa anatangamana na namna gani? Wewe shekhe mzima, mtu yuogopa hata kukuuliza marungi ni halali au ni haramu, kwa kukuogopa sura ulivyokuwa mkali. Pita mahala ile salamu tu ukitoa salamu alaykum, he, watu pia waogopa kufanya bashasha na wewe. Utaona hapa ni namna gani Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa sahlul manal, rahisi kuweza kumzoea, rahisi kuweza kutangamana na yeye, ingawa ilikuwa fa idha dhuyi'a haqqullahi lam yaqum ahadun ala ghadabi, wakati kukikosewa, kukifanywa jambo la makosa, hakuna awezao kumkabili. Wakati kukiwa jambo la makosa, hakuna aweza kumkabili Mtume, kila mmoja yuwaogopa. Angalia wakati walipokuwa mtu amefanya makosa, wakataka kumwambia kwenda kumtakia shafaa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, msamehe, mekosea. Kawa kila mmoja yuwauliza nani awezao kumwambia, wakasema hakuna awezao ila ni huyu Usama bin Zaid. Usama ni mtoto wa Zaid bin Harith. Zaid alikijulikana kwa masahaba hibbu Rasulillah, kipenzi cha Mtume. Hibbu, kipenzi. Peke yake alipewa lakabu kama hii akiitwa hibbu Rasulillah. Manake Mtume alikuwa hana ampendaye mapenzi kama anavyompenda Usama, ampendavyo Zaid, na ana haki kumpenda Zaid. Kwa nini asimpende? Na Zaid ni yule Zaid si mtumwa wa kuzaliwa, ni mtumwa wa kutekwa, akaja akauzwa Maka, akanunuliwa na Khadija. Aliponunuliwa na Khadija, kabla Mtume sallallahu alaihi wasallam hajamuoa Khadija, Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alipomuoa Khadija, Khadija akaona si tu kwamba mimi nimetanazal na haki zote ili wewe uwe mume wangu, na hii ni zawadi nakupa, huyu Zaidi si mtumwa wangu tena, ni mtumwa wako. Ikawa Zaidi ni mtumwa wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, huku wazazi wa Zaidi wamtafuta, Zaidi yuko wapi? Zaidi yuko wapi? Mpaka wakapata habari kwamba kijana chenu yuko Maka, yuko kwa mtu yuaitwa Muhammad. Ni mtumwa. Akaja babake na ammi yake Harith na ammi na ndugu yake, wakaja mpaka Maka, wakaulizia, wakaoneshwa ni mahala fulani, wakaja mpaka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akamwambia tumesikia kwamba mtoto wetu uko kwako, kwa hiyo twataka utwambie ni gharama gani wataka si tumkomboe huyu mtoto tumtukue mwenyewe. Baba na ammi wamekuja wamkomboe mtoto wao, falidhata kabidihi, kipande cha ini, kipande cha ini lao. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akawaambia, kwa nini siwatagulishi lilokuwa bora? Si wapi option ambao kwamba ni nzuri zaidi kuliko hiyo? Option gani? Akamuuliza. Akamwambia, tumuite Zaid, nimwambie kwamba hawa ni wazazi wako wamekuja wataka kukukomboa. Mimi sitaki ukombolewe, Mimi nataka wewe uchague, waonelea wataka kwenda kuishi na wazazi wako, fa ahlan wa sahlan wa marhaban bi, nenda na wazazi wako, sitaki chochote mimi. Kama mimi nilitamani sana kulelewa na wazazi wangu na kuishi na wazazi wangu, kwa hiyo na mimi simnyimi mtu kuishi na wazazi wake. Akionelea abaki na mimi, mtasemaje? Bila shaka wewe kama mzazi utaona kuna mtu atakubali awe mtumwa kwa mtu aache kwenda kuishi kwa wazazi wake. Wakamwambia ma ansafak, si hatujaona mtu ambaye kwamba yuwafanya insafi, yuwafanya usawa kama hunu. Yani umtagulishe mtu baba yake na bwana wake, abaki hapa ni mtumwa au abaki ende kwa babake hali kuwa ni huru? Kama wazee wa leo ukiwaambia kutawaliwa na Uingereza na uhuru wa Mwafrika bora, ukwambia afadhali kuwa mtumwa wakati wa Uingereza kuliko kuwa muungwana wakati wa Mwafrika. Manake huu wa Uafrika ushinda hata utumwa. Sasa mzee yoyote ukimuuliza kubaki mtumwa wakati ulipokuwa Mwingereza ukilipa kodi na kuwa muungwana sasa hulipi kodi, ni hulipi, haitwi tu kodi hiyo. Taksi iliyoko sasa ushinda ya zamani. Wewe muulize mzee yoyote taksi alokilipa hiyo kodi alikilipa kwa Mwingereza na sasa alizilipao nyingi, ati sasa huitwa ni muungwana. Muungwana gani unakuteza na shere? Sasa huyo ambiwa Zaid atagulishwe, aitwe Zaid, ambiwe huyu babako, kitaka wewe nenda na wao, au akitaka kubaki na mimi ambia. Manake baba na ami hawakufikiria katika akili kuwa kuna mtu aweza kukataa baba. Akaitwa Zaid. Alipokuja Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam amuuliza Zaid, wamjua huyu nani? Akamwambia namjua, huyu ni babangu Haritha. Na wamjua huyu ni nani? Akamwambia huyu ni ammi yangu. Akamtaja na jina, akamwambia hawa wamekuja wataka kukukomboa wewe kwangu mimi, kile kima mimi nitakacho wako tayari wanipe ili wakutukue wewe mtoto wao, lakini mimi nimewaambia, kwa nini si watagulishi jambo bora zaidi kushinda hili la kumkomboa? Tumuite Zaidi hapa tumkhiarishe baina ataka kuwafuata wazazi wake ahlan wasahlan, baina ataka kubaki na mimi ahlan wasahlan. Zaidi bila kuinamisha kitwa, bila kufikiria, bila kuzunguka huku na huku, akamwambia mali Zaidin an yakhtara Rasulullah, an yakhtara ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam ahadan. Allahumma salli wa sallim alayhi wa ala alihi. Zaidi hawezi, yani ataguzishwe baina ya mtume na mtu mwingine, amchague mtu mwingine, haiwezekani kabisa. Hakuna kwa Zaidi kitu kama hicho. Zaidi, wewe umetawaliwa, wewe mtumwa, yote mimi hamuyui ile ladha naihisi kuishi na huyo mtu. Mimi siwezi kutagua mtu, kutaguzishwa mtu baina Muhammad na mtu tena babake pia hamuiti babangu ahad, mtu yoyote. Manake lao kama kuna zaidi ya baba, basi pia siwezi kumchagua yeye nikamwata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Leo Waislamu hawaulizwi baina ya mtume na huyu ataka nani, sunna zake hizi sunna za mtume, hizi sunna zisizokuwa za mtume. Lakini tutaona Waislamu wasikitisha, wenda katika sunna ambazo si za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wenda katika mambo ambayo si ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hatuzionei umuhimu sunna za mtume. Hakuna mtume leo atakwambia huyu mtume, lakini hizi sunna zake na hizi sunna zisizokuwa za mtume zipi bora kwako wewe? Haya mambo ya mtume sallallahu alaihi wasallam, haya mambo yasiokuwa ya mtume, yapi bora? Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akawaambia, mumesikia? Baba akaruka akamwambia, ya Zaid aswabauta, umeshikwa na wazimu wewe, waradhia kubaki mtumwa, hutaki kwenda kukiishi na wazazi wako? Akamwambia, wallahi siyaona baba awezao kustahiki kuitwa baba zaidi ya Muhammad. Ikiwa kuna mtu afaa kuifakhirisha naye kama baba, basi ni mimi kuifakhirisha Muhammad kuwa ni babangu.
Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam hapo hapo akamtukua Zaid akaenda naye mpaka katika Alkaaba, akatangaza atabanni. Ilikuwa haijaharamishwa hapo, adapting, kumadapt mtoto ilikuwa haijaharamishwa. Akaenda naye mpaka kwenye Alkaaba akatangaza, ya maashara Quraish, inna Zaidan minni yarithuni wa arithuhu, Zaidi ni mwanangu mimi, mimi namrithi, alawa akifa mbele yangu nitamrithi, na mimi nikifa mbele yake atanirithi. Fikiria ya daraja mpaka kufika Mtume sallallahu alaihi wasallam alimtukua akamfanya mtoto wake. Ikiwa kuna mtu afaa kustahiki kuonewa wivu ni Zaid, naye astahili kuyapata daraja hii, babako huyu. Kisha ikaja aya ya kukataza, ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulullahi wa khataman nabiyyin. Lakini akapata fakhri zaidi ya kukaa nyumba ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na mpaka kuozeshwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na mpaka kumzaa Usama. Yeye akawa ajulikana ni hibu Rasulillah. Mtoto wake Usama alikiitwa hibu hibi Rasulillah, kipenzi cha kipenzi wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hata safari moja watu walikimtilia shaka kwamba Usama si mtoto wa Zaid. Siku moja akawa wamelala Zaid na Usama wamejifinika kichwa, miguu yote iko wazi, wako kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam pale nyumbani kwao. Ikiwa Zaid amelelewa hapo, Usama mbora zaidi. Mtume sallallahu alaihi wasallam saa ingine alikiwa hata Hasan na Hussein akimtukua Usama. Sasa walikuwa Usama na babake wamelala wamejifinika, akaja mtu akaona miguu akasema, ma ashbaha ba'dhuhuma min ba'd, imefanana vipi miguu hii? Yani imefanana sana hii ni miguu. Mtume sallallahu alaihi wasallam alifurahi sana kusikia maneno kama haya kwamba huyu yufanana sana na babake. Na Waarabu wasema man shabaha abahu fama dhalam, afanaona babake hakudhulumu. Ni raha ukiwa mtoto wako afananishwa na wewe, afanana na wewe, sio useme pata mama mpata raha. Mtoto ukiona tu waambie ni copy paste, watu waulize una photocopy ya nguvu wewe, mwambie hii ni laser jet ni yatoa typical. Kuna watu mashallah, hata vijana wa kike ufanana na yeye. Raha raha. Kwa hiyo masahaba wakamwambia Usama, nenda kamtakie shufaa huyu kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mwambie amsamehe. Alipokuja Usama kumweleza Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume alikasirika, akawaambia innama ahlaka man kana qablakum, liloangamiza lilowafanya waangamizo waliokuwa umma kabla yenu nyinyi, kana idha saraka fihim dhaifa aqamu alayhi alhadda, mnyonge akifanya mkosa atapigwa mboko. Ndio hali za sasa, maisha ya sasa, serikali nyingi ule ashikwao amejepa kwenye gari, amejepa oil, tatiwa ndani, ajepeao umma mamilioni mpaka achunguzwe, ajepeao mamilioni uchunguzwa, lakini wewe umejepa spare tairi, utakwenda rumande. Ndio hali za nchi nyingi, takriban ni ulimwengu mzima sasa, amma wa tamma, meenea kama nzi kila mahala maradhi haya yako. Kana idha saraka fihim dhaifa aqamu alayhi alhadda, mnyonge akiiba ule dhaifu asokuwa na watu asokuwa na uweza atasimamishiwa kesi, na akifanya kosa mwenye uweza hakuna lolote. Wallahi, Mtume kisha kaika akaapa yamini, wallahi lau saraka Fatima binti Muhammad laqata'tu yadaha wa hasha an tasriq. Imembidi mpaka apige mfano binti yake, lao binti yangu Fatima atakuwa ni mwenye kufanya kosa la kuiba, nitamkata mkono. Dini ya Mwenyezi Mungu haibagui baina wadhi' na rafi', huyu ana cheo, huyu hana cheo, afanyao kosa lazima asimamishiwe hadi. Wamemfikisha Mtume swalla sallam. Usama asema Nilisikitika nikatamani kama sijazaliwa namna gani nilimuudhi Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sababu Mtume alikuwa na sifa, akifurahi yujulikana kwamba ana furaha, na akikasirika yuonekana kwamba ana hasira. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu amwambia, fabima rahmatin min Allahi linta lahum walau kunta fadhan, lau ungekuwa una tabia ya ushupavu, hutaki mazoea ya watu, ghalidha alqalbi, moyo wako msusuwavu mkavu, haukubali kuambiwa, haukubali kumsikiza mtu, haukubali kushawiriwa, haukubali kupewa rai, hukubali kuuliza mtu. Lamfadhu min haulika, hakuna angeketi mbele, hakuna angeketi na wewe. Fa'fu anhu, wasamehe. Kawaida asamehe wao nani? Alofanya kosa. Fa'fu anhum, wasamehe hao waliokosea, wasamehe. Na usiwasamehe wewe tu, wastaghfir lahum, wewe ukimsamehe muombe Mungu na yeye amsamehe. Ya Allah, ya Allah, mwambie mimi nishakusamehe wewe na Mungu wako, hakuna wewe na Mungu wako. Ukimsamehe muombe na Mungu afanye nini? Hiyo ndio tabia aloambiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndio wakawa wasema laisa alfutuwa man yadkhulu aljannata wa yusamiha man akhtaa alayhi, sio ushupavu uingie peponi kisha usema ya Rabbi kila alonikosea mmemsamehe. Sipo hapo. Walakinna alfutuwa man la yadkhulu aljannata hatta yadkhula man akhtaa alayhi. Ushupavu ni yule ambaye kwamba yeye hakubali kuingia peponi mpaka hakikishe kila alomkosea mwanzo amemtangulia yeye. Ya Rabbi, nakuomba kila ule alomkosea umtie peponi kabla yangu mimi. Ewa. Kwa hiyo wewe ukimsamehe mtu yataka umuombe na msamaha, fa'fu anhum, mwanzo msamehe, wastaghfir lahum, kisha uwatakie msamaha kwa Mwenyezi Mungu. Ya Rabbi, hawa walikosea, mimi nimewasamehe na nakuomba na wewe uwasamehe. Si tu wamekukosea, umeambia wasamehe, umewaambia hao waliokukosea waombe msamaha, kisha ndo ukaambiwa washawiruhum fil amri. Ha, wamenikosea niwasamehe, na hapo hapo nishawiri hao hao seme bwana huyu adui, umemsamehe, si adui yako tena, taka mshawara. Vipi wewe waishi na mke wako hamshawiriani? Vipi wewe waishi na watoto wako hamshawiriani? Vipi wewe waishi na wafanyikazi wenzako hamshawiriani? Amri ni ijayo kwako wewe. Ndio Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akatangaza akasema, ma khaba man istakhara wala nadima man istashara, hapiti patupu kwa Mwenyezi Mungu atakao mshawara kwa Mungu. Ya Rabbi, mimi nataka kufanya jambo fulani. Na ndio ukaona Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufundisha, wataka kununua mnyama, mumtake ushauri, hu mnyama ni kheri kwangu mimi, hii gari kwangu ni bora kwangu mimi. Sio ununue mimi kumbe nilikuwa nina zohali, kisha usingizia zohali. Sikujua mmenunua hii kiwanda, mmenunua nyumba, kumbe ina zohali. Mmekwenda kununua shamba, kumbe shamba lenyewe lina skota. Si ungemtaka ushauri Mungu? Ya Rabbi, mimi nitaka kununua ardhi mahala fulani, ikiwa ile ardhi ni kheri kwangu mimi, fayassirhu li waqdir li alkhaira fiha. Umewekewa salatul istikhara. Wataka kuoa, ya Rabbi, huyu mke ikiwa ni kheri kwangu mimi, mimi sikuoa mke, mmeoa jini. Ulifanya uswali istikhara? Kana Rasulullahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam yuallimuna al-istikhara kama yuallimna surat al-Fatiha. Alikitufundisha sisi namna kufanya istikhara kama na swala ya istikhara kama namna tufundisha kusoma Fatiha. Jamani, ni mkitaka kufanya jambo fulani fanya ni istikhara. Unaona? Kwa hiyo ni uzuri kushawiriana. Wama nadima man istashara, hajuti siku zote. Wewe ukifanya jambo kisha umeona, bwana, kweli haikuwa bahati yangu, lakini sikufanya kwa akili yangu peke yangu, nilimtaka ushauri babangu, Nilimtaka ushauri ndugu yangu, nilimtaka ushauri rafiki yangu, pia yeye akaniafikia. Angalau pia ule mwenzako atakuja kukwambia bwana, haikuwa bahati yako, haikuwa nzuri, inshallah tutarajie mingine. Lakini ukijifanyia we peke yako utalia we na nani? Ndio muelezee nini mke wangu, mke wako kuuliza nini mume wangu, si bwana, usikia bwana, benki zishafungwa bwana, ishafilisiwa. Kama ulinishauri mimi yangekupata hayo. Haya sasa, huna wakulia naye. Meingia nyumbani sasa, hasira nyumbani, watoto wakitaka kusalimia mkali, si watoto waliokufungia benki. Wala taziru waziratun wizra ukhra. Haya ni makosa mengine sana twayafanya sisi, ya nde yamalizwe nde, ya ndani. Katika makosa mkeo akuudhi, wende ukawakorofishe watu kazini, watu wa kazini wakuudhi, uje ukorofishe watoto na mke nyumbani. Ni makosa makubwa sana, na wengi hutuka kwenye makosa kama haya. Yeye ameudhiwa na bosi wake, ana haki si mimi kuninyanyasa, na wewe na mimi nitakwenda kunyanyasa watoto wangu na mke wangu. Makosa haifai, fai kabisa. Ya huyu simbandikie huyu na ya huyu simbandikie huyu. Kwa hiyo ushauri ni kitu kimekosekana katika dini, na ndio tukaambiwa ad-dinul muamala, ad-dinu nasiha. Dini ni kuamiliana. Vipi utaamiliana na mtu ukiwa hamshauriani naye? Wajua pale unaposhauriana na mtu ushajiweka wewe katika mustawa wake. Siku zote nikija, bwana, nina jambo kadhaa kadhaa kadhaa, wananiambiaje? Mimi nitakuoa, nitakuoa Lamu, nitakuoa Chundwa, nitakuoa mahala fulani, wasemaje? Huyu ashaniona mimi kwamba mimi nimekubali mimi na yeye kuwa sehemu moja katika akili. Lakini ikiwa wewe umshawiri yoyote, kila mtu kuona wewe wajiona ni high classic. Na mara nyingi hawa wajionao akili yao iko juu zaidi, kumbe kuna mahala wenda wakafeli zaidi. Na Mwenyezi Mungu atuonesha mifano mingi kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na yeye ndio alotuambia wa fawqa kullu dhi ilmin alim. Wakati katika, ikiwa sikukosea, ima ni Sulhul Hudaybiyah au Umratul Qadha au ni Fathi Makka. Kwingi ni Fathi Makka, manake ndio ilikuwa ni Ramadhani. Jua lilikuwa kali sana na watu wako safarini. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia ayuha nas, akatoka kuona watu taabani taabani le taabani, fungueni. Kisha kuna na kulipa baba, kila mmoja fikiria kulipa, ufikirii kwamba kufungua rahisi kisha kulipa. Ndo kaona wengi sasa huja kauliza ustadhi, alikuwa nadaiwa na ulikuwa wa siku zote. Sifikirie kula tu, fikiria kuna na kulipa baadaye. Waswahili kuambia kukopa harusi, kulipa matanga. Awaluhu shahama wa awsatuhu nadama wa akhiruhu gharama. Mwanzo kuna neno, kisha baadaye wajuta, na kuna na kulipa mwishowe. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasikitika kwa nini amewaambia maswahaba wale hawakula. Akaingia kwa Ummu Salama radhiallahu anha wardaha, akamwambia Ummu Salama akamwona yuasikitika, akamwambia ya Rasulullah, mali araka hazinan, mbona nakuona una huzuni? Akamwambia kwa nini sihuzunike? Watu wamefika balaghati ruhu taraq, roho zimefika kileleni kwa saumu, na waambia wale hawataki kula, tamfanye nini sasa mimi? Akamwambia hayafanywi namna hiyo, hufanywa iye. Akamwambia mwetea glasi ya maziwa, shika, simama pale, simama tu unwe, si nene wewe, simama ukuhukumie. Mtume swalla sallam akatoka na ile glasi akanwa, watu ha, Rasulullah yaftur, Rasulullah, kila mwana akakimbiliaga bo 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 bo. Mambo mapesi. Wewe utawaambia watu wafungue, wewe mwenyewe umefunga, watu watakuigiza wewe. Hii lugha nzuri, simama wewe unwe, khalas, kila mmoja naye atakunwa. Umeona? Sema Wanawake hawana mabala, mwanamke ndo aliokoa. Mtume sallallahu alaihi wasallam akarudi naye amefurahi, na kuna mawakifu kadhaa wa kadhaa wa kadhaa Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwaelezea wake zake yakatatuka. Kwa hiyo kushawiriana ni kitu muhimu, kunasihiana ni kitu muhimu, kujua kuamiliana ni kitu muhimu. Kadhalika katika mambo ambayo kwamba ni haki Muislamu kumfanyia Muislamu mwendani wake, iyadatul maridh wa idha maridha fa'udhu. Mtume swalla sallam asema akiwa mgonjwa nenda ukamtazame. Na hii imepotea kwa Waislamu mambo kwenda kutizama na wagonjwa. Kwanza Waislamu siku hizi nao wamekuwa na mtindo mmoja kwamba kutotembeleana ndio utu. Siku hizi kutotembeleana ndio utu. Mtaule raha, hakuna mambo ya kutembeleana. Raha hiyo hiyo raha. Wewe mwandani wako hufa akazikwa, hata habari huna. Siku ukiulizia, yule ankufa leo, la haula wala quwwata illa billah. Wewe uliambiwa akiwa mgonjwa tu, idha maridha faudhu, Muislamu mwenzako akiwa mgonjwa nenda kamtizame. Do, ulikuwa wapi bwana mwezi mzima sikuoni? Toka umra nilikuwa jenerali hospitali. Umra iko koko hospitali. Mtu mwafanya kazi pamoja hata kumuulizia. Yaani tumenweshwa sisi na hii ni mila ya kuepukana na Uislamu mpaka tukaona mila bora. Tena ukamsikia mtu huisifu kwambia, wallahi maisha ya siku hizi raha, si kama maisha ya zamani. Umeketi mara hodi, ukwambia mama mpe na yeye chumvi, wewe huoni ile sadaka waifanya? Mtume sallallahu alaihi wasallam alihusia akamwambia sahaba, idha tabakhta maraqatan, ni Abu Huraira au Abu Dharr, idha tabakhta maraqatan fataahad min jiranak walau firisna sha, ukipika supu usimsahau jirani yako japokuwa ni kwato. Zile kwato zile wewe ngala umpelekee, mwambie bwana jirani yangu usiumie pua. Sio wewe ukanga kanga kule maskini wakiumia pua wewe habari. Ema siku hizi raha bwana, kama zamani ulikuwa umeshagongewa, ukwambia mama mtilie naye kimtuzi. Haula wala quwwata illa billah. Haya yalikuwa ndo maisha ya raha, yale ndo yalikuwa maisha tamu, maisha kila mmoja una hamu ya jirani yake. Maisha huyo akipatikana na jambo hana kupigia simu mtaa huo, hapa hapa jirani ahisi kwamba tuna undugu. Utahisi, utasikia watu wa zamani wakisema, babu huyu nani yako? Huyu jirani alikuwa tukiishi pamoja. Bado wakumbuka ile hakul jiwari walikuwa nao. Lakini wewe mtoto wako hajui jirani yao ni nani hivi sasa. Kila mmoja ana geti lake, kila mmoja ana mambo yake, ukwambia taki usabasi. La haula wala quwwata illa billah. Wewe utaki kupata fadhila za jirani? Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia, wa idha maridha, akiwa mgonjwa, fauduhu, nenda ukamtazame. Kwenda kumtazama mgonjwa kuna fadhila. Katika hadithi Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam atuambia sehemu sita Muislamu akifa Mwenyezi Mungu humdhamini aingie peponi. Sehemu sita ukifa wewe basi ni dhamana kwa Mwenyezi Mungu utaingia peponi. Mmoja katika sehemu hizi umekwenda kumtazama mgonjwa ukafa wewe. Miskini alikuwa na nini? Hakwenda hospitali kumtazama mgonjwa, mekufa ye. Mwenyezi Mungu ametukua dhamana kukutia peponi kwa lile la kuwa wewe umetoka kwenda kumtazama mgonjwa. Umeona faida ya kumtazama mgonjwa? Ya pili, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema yule mwenye kutoka guu mwanda guu pili, yani yuatoka hapa mpaka hospitali au hapa mpaka mtaa fulani kwenda kumwangalia mgonjwa, Mwenyezi Mungu humwekea malaika kwenye njia yake. Ile ndia wewe utakao kuipita, Mungu humweka malaika. Ule malaika hana jambo, hakuangalia, ana maneno haya yakwambia, tibta wa taba mamshaka wa buwita fil jannati manzila. Kwenda mpaka urudi, ule malaika maneno yake huwa ni hayo, tibta wa taba mamshaka. Nini maana yake? Tibta, umekuwa mtu mzuri wewe, sababu wafuata amri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa taba mamshaka, na hili unalojiendea ni jambo zuri sana. Natija, buwita fil jannati manzila, umewekewa, umetengezewa katika pepo, umewekewa nyumba, wajengewa nyumba. Sababu ya kujengewa hiyo nyumba ni kuwa wewe umetoka kwenda kumtazama mgonjwa. Na katika hadithi al-Qudsi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamwambia mja siku ya Kiyama, abdi maridtu falam ta'udni, abdi istat'amtuka falam tut'imni, abdi istaksaituka falam tuksini, abdi istat'amtuka falam tut'imni. E mja wangu, nimekuwa mgonjwa mimi, hukuja hata kunitizama. Mwenyezi Mungu kwambia wewe, Mungu kwambia wewe bila shaka litakuwa ni jambo la ajabu hili. Utamwambia kaifa audak wa anta rabb, nije nikuangalie vipi Mungu, kuna Mungu wa mgonjwa? Wewe unaambia mimi nimekuwa mgonjwa kuja kuniangalia, ya Rabbi, wewe ni Mungu, kuna Mungu wa mgonjwa? Mwenyezi Mungu humwambia sadaqta, maridha abdi fulani, mja wangu fulani alikuwa mgonjwa, hukwenda kumtizama. Awama alimta annaka law udtahu lawajadtani indahu, wewe hujui la ungekwenda kumtizama yeye ungenikuta mimi niko kwake. Manake kumtazama mja wangu kama kuja kunitizama mimi Mola wake. Ona, Mwenyezi Mungu anasibisha wewe ndamtazama mja wake ni kama umekwenda kumtazama yeye. Kisha akamwambia istat'amtuka, mja wangu nilitaka unilishe hukunilisha. Mimi nikulishe vipi? Kuna Mungu shukwa na ndaa. Akamwambia istat'amaka abdi, kuna mja wangu alikuja akakwambia nanilisha na mimi hukumlisha. Hujui wewe kama ulimlisha yeye ungepata thawabu zake kwangu mimi? Kwa hadithi ndefu sana ambayo kwamba yafanya dibeti baina Mwenyezi Mungu na mja. Shahidi ni kuwa Mwenyezi Mungu akwambia yeye amekuwa mgonjwa, kwa nini usije kumtizama? Wewe wamwambia ya Rabbi, mimi nitakutizamaje? Wewe huwezi kuwa mgonjwa. Amwambia mja wangu alikuwa mgonjwa, hukuja kumtizama. Hujui wewe kama ulikuja kunitizama mja wangu kama ulikuja kunitizama mimi. Innal muslima, hadithi aliyopokea Thauban radhiyallahu anhu anin nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam, atuambia innal muslima idha aada akhahu almuslima, Muislamu atakapokwenda kumtembelea Muislamu mwendani wake, lam yazal fi khirfati aljannati hatta yarjia, basi huwa haondoki katika neema ya pepo mpaka arudi. Wewe huwa watembea kwenye mabustani ya pepo, wewe waona watembea kwenye barabara, tena pengine barabara ina na matope, tena barabara hunuka. Hakika wewe waona kwamba dhahiri, wewe waona watembea kwenye barabara, lakini maadamu lengo kwenda kumtizama mgonjwa, basi wewe watembea kwenye bustani la pepo. Hata yarjia, mpaka arudi yeye. Huwa hali ni namna hiyo. Lakini ni wachache sisi ambao kwamba Twatembeleana hata familia. Familia imekuwa mgonjwa, ukawa wewe utaata kazi, wewe ndio umwangalie yeye. Na angalia sharia namna gani imetunga mgonjwa. Mgonjwa ameruhusiwa asiswali swala ya jamaa, si tu mwenye kumuwaza mgonjwa yule ambaye kwamba yeye atamsimamia mgonjwa kwamba yule ni mgonjwa, wewe iwe ndio wamwangalia, pia umeruhusiwa usende ukaswali jamaa, usende ukaswali juma, maadamu ule mgonjwa hakuna mwenye kumwangalia au hapumbai yule mgonjwa ila akiwa na wewe. Mgonjwa, kuna mgonjwa hakuna mwenye kumwangalia ila ni wewe, basi wewe umeruhusiwa usiswali jamaa, na hata juma umeruhusiwa usende. Yula kuwa juma ni faradhi, yula kuwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam atuambia, man taraka thalatha jum'atin tahawunan tabaa Allahu ala qalbihi bitabi'in min nifaq, mwenye kuwata juma tatu bila ya sababu, Mwenyezi Mungu humpiga muhuri katika moyo wake kwamba bitabi'in min nifaq, muhuri wa unafiki, kwamba haya huyu ashakuwa mnafiki. Yula uzito wa Ijumaa, lakini maadamu kuna mgonjwa kama ule hakuna mwenye kumtizama ila ni wewe, au mgonjwa kama yule hapumbai ila akiwa na wewe, twakwambia usende kuswali swala za jamaa, swali pale pale kwa mgonjwa. Usende kuswali swala ya Ijumaa, swali pale pale kwa mgonjwa. Ni haki gani hizi ambazo kwamba ametungwa mgonjwa mpaka akapewa? Wewe seme nina na kibarua bwana, swala umeruhusiwa, kibarua muhimu, omba ruhusa, hukupewa yale masala mbali, lakini maadamu yawezekana kupewa, bana amenambia akinipa atanikatia kwenye livu yangu, kata. Wewe wajua wapata mambo kheri gani wewe ukikaa naye yule mgonjwa? Kisha mwambie kuombe Mungu, dua ya mgonjwa ni mustajabu. Katika kinyume sisi hufanya henda tukawatembelea wagonjwa, tusitake dua. Ule mgonjwa dua yake hujibiwa. Wewe watakia umuombee yeye dua, na yeye ataka kuombee wewe, wewe umuombee Mwenyezi Mungu ampe afya na afwa, kama hadithi tutakavyokuzielezea za kutuelezea Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam atuambia, man aada maridhan lam yahdhur ajalahu, yoyote atakwenda kumtizama mgonjwa ambaye bado haijafika wakati wa kufa, faqala indahu sab'a miraran, ukasema wakati pale ukiwa kwa ule mgonjwa, as'alullaha alazima rabbal arsh, as'alullaha alkarima rabbal arsh alazim an yashfiyaka. Kanena maneno haya, as'alullaha alkarim rabbal arsh alazim an yashfiyaka, maneno matatu, as'alullaha alkarim rabbal arsh alazim an yashfiyaka. Maneno kama haya ukayasema mara saba, illa afahu Allahu min dhalika almarad. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema Mwenyezi Mungu humuafu na maradhi kama yale. Lakini ikiwa Mwenyezi Mungu hakuandika kwamba huyu ni mwenye kufa na maradhi kama haya, basi huwa ni sababu ya kupata shifa. Na wataka umwambie ule mgonjwa wakati ukimtembelea, umwambie la basa tahuru insha Allahu taala, la basa, hakuna ubaya, tahuru insha Allahu taala. Na katika makosa ambayo kwamba sana twayafanya baada ya kuhimizwa kwamba sisi twende tukamtembelee mgonjwa, si kwenda kumtembelea ukayua hali ya vipi, amekula dawa ni uzuri, vipi amekula chakula ni uzuri, usitosheke hapo, vipi familia yake yaendeleaje? Saa ingine kuna miskini, kuna watu huwa wagonjwa mara mbili, yeye ni mgonjwa na hufikiria yeye huwa na afia, familia yake hula kwa tabu. Leo ni mgonjwa mvipi? Watoto wake vipi? Ngalau amekunwa chai. Ewa, siulize yeye tu aliokuwa kitandani, kuna na wengine huko pengine hali ni mbaya zaidi huko nyumbani. Chembe cha Waswahili, jiko ulishishie paka, manake paka uketizie pale mahala pa makaa hakuwezi kuwashwa kitu. Ye baba mwenyewe akiwa henda kazini, mambo kazi hayo, uko kitandani.
Kwa hiyo ulizia vipi na nyumbani nako ndio kumjulia hali ya mgonjwa. Pengine ukimkhafifishia hili umeona ule haya la panadoli ule vipi nana, alhamdulillah, kuiwa vijana zangu nao wamepata kula. Kumbe miskini alikuwa hawezi kunena, presha imempanda kufikiria hali ya nyumbani. Na katika makosa makubwa tufanyayo, watu wengi wako tayari wakati wa mazishi kupiga kifua, lakini hawako tayari wakati wa ugonjwa kujipiga kifua. Mtu uko tayari kwambia bwana msizike, mimi niko Dubai nishapata flight. Huyo akufanya nini? Alipokuwa mgonjwa hapo umetuma kipi wewe? Keti okoko. Kama ndua muombe okoko. Kwani ukia hapa ndo dua itakubaliwa sana? Ati atakuonesha huyo ampenda Izudin antoka Dubai hanipendi. Nilipokuwa nishishie pendants nishishie uzenge hospitali kila nendapo ambiwa lazima alipatikane 30,000. Huku tukusika. Ati leo nimekufa, uko tayari kukata tikiti ya 200,000. Mrongo hunipendi. Kule ni kutaka kuondoa harufu ndani ya nyumba. Akiketi huyo atatuozea. Basi wako tayari gharama zozote wakuzike. Lakini alipokuwa mgonjwa nani? Yo ni wagonjwa wangapi wa Kiislamu jamanini? Wadhalilika, watembea na maradhi, na tuko Waislamu ambao kwamba twaweza kuwatibu, hata hatujali. Mtu atafanya jiharusi ambalo kwamba Mombasa nzima iwe hunena, ye huona ana raha. Na huku kuna watu hospitali uzengea kuwalipia bili, wa kuwanunulia madawa. Lao huyo atafanya harusi ya siku mbili ya watu wawili watatu, gharama zile baada yake azipeke kwa walokuwa wagonjwa, awalipie gharama, wahitaji wa kupekwa nde awapeleke. Wallahi Mwenyezi Mungu atamtilia baraka ile harusi kuliko ile mambo atakwenda kuwafanya na mingi ya kipumbavu na ya kiupuzi. Na hatutaki kutia akili. Ushindwa na watu wenye wasokuwa na mwongozo tuliokuwa nao sisi wa Kiislamu. Hamu yao ni afia, ni kitu muhimu sana kabla ya starehe. Lakini sisi tumeweka starehe, waate watu wiki kuliwe kufanywe israfu, wengine wadhalilika, wengine watembea na maradhi, wengine waja msikitini wagonjwa, wengine wana madeni, wengine wahitaji ya masomo ya lazima. Hakuna anaojali yale mambo ambayo kwamba ni ulawia, first priority, ambayo kwamba tunatakiwa tuweke kipawa mbele, hatuna sisi. Wangapi leo vijana wa Kiislamu washindwa kusoma sababu ya karo? Nani azungukao mwenye uwezo akasema jamani, nileteeni watakao kwenda kusoma dini, mimi niko tayari. Watakao kwenda kusoma dunia yao, mimi niko tayari. Atakaye kufanya ifa, kujistiri kwa kuoa, mimi niko tayari kumsaidia. Aliokuwa mgonjwa ameandikiwa kwenda kufanya matibabu nde, apewe kipawa mbele. Hakuna kitu kama afia. Lakini watu wako tayari wakati ukiwa umefiliwa, kila mmoja, bwana tulete gunia ngapi za mtele? Za nini? Mtele wa nini? Ah, si kuna watu watakuja kuzika, wae waende zao, wae wazike. Kwani haya kuzika lazima ale? Azike ende zake. Babangu deni la hospitali uzengea mtu kwenda kumlipia, wewe unaambia wewe utakuniletea wali, sina shida ya wali mimi. Mtu akusimama na wewe ni kusimama na wewe wakati una shida ya afia. Hakuna kitu kama afya. Siha ni kitu muhimu sana. Wagonjwa wataka waangaliwe. Kumwangalia mgonjwa si kwenda kumtia ito tu, ni kumjulia mahitaji yanayohitaji. Kwa hiyo ni katika sunna ambazo kwamba wanazuoni wamesisitiza sana, twende tukamwangalie mgonjwa, na ziara ya mgonjwa yatakiwa iwe hafifu, nyepesi, usiende ukaketi tena story story story. Na ni uzuri ukaenda ukimtembelea mgonjwa umketie upande wa kitwa, umuombe Mungu na utake yeye akuombe Mungu.
Umuulize mahitaji yao kama waweza kumsaidia au na chochote, mnyoshe mkono, umpumbaze, umkhafifishie. Kadhalika kumwombea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amfanyie usahali katika maradhi yale alonayo, na umwambie kwamba haya maradhi hukukhafifishia madhambi. Ajue kwamba mwanadamu, Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia hata shaukatu, mpaka ule miba ukiwa utamdunga, ila Mwenyezi Mungu humkhafifishia madhambi kwa ule miba. Kwa hiyo ule aliyokuwa ni mgonjwa umuoneshe kwamba ule ugonjwa uliomshika ni kwa Mwenyezi Mungu ataka kumkhafifishia dhambi au kumuinulia daraja. Siwe kama wale wenye maneno ya kufuru. Kuna wengine huona ni maneno ya istihzai. Bwana mmoja alimwambia, nasikia ndugu yako mara hii yuenda hija, wewe huendi? Akasema endao Maka ni mwenye madhambi. Yani yeye hana madhambi, hahitaji kwenda Maka. Endao Maka ni aloitwa na Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu alimwambia Nabii Allah Ibrahim alinganie. Kwa hiyo ule muona endao Maka huwa ameitwa fulani, haya ndoo. Wewe usema huna madhambi, hujaitwa. Wafikiri utakwenda wewe mwenyewe? Kama hukuitwa, kuna watu wako Maka kule na hawajahiji, wamezaliwa Maka. Kwa hiyo usiseme mimi sijawa mgonjwa kwamba mimi sina madhambi. Mwenyezi Mungu huwapa watu ugonjwa kuwahafifishia madhambi. Furahi. Abu Dharri alikisema, napenda ugonjwa ili niyahafifishwe madhambi yangu. Mimi napenda kuwa mgonjwa sababu kule kuwa mgonjwa ni Mwenyezi Mungu kukhafifishia madhambi, hata kama hutaki istighfari. Ile tu kuwa wewe ni mgonjwa, kitwa leo cha kuuma, leo mtumbo la kuuma, wewe madhambi huteremka, hata kama hukuleta istighfari, kule kuwa mgonjwa tu. Kadhalika ni sunna ukienda kwa mgonjwa usome dua kama hii alikuwa akisoma Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Allahumma rabban nasi adhhibil bas, e Mola wa watu ondosha tatizo, ishfi anta shafi, poza wewe ndiye mwenye kupoza, la shifaa illa shifauka, hakuna hakuwezekani kupatikana pozo ila pozo litokee kwako wewe. Hawa madaktari hawa wauguzi wa kienyeji ni sababu tu, lakini mwenye kupoza anta shafi, wewe ndiye mpozaji. Na hapa tunataka tufahamu pale mtu anenapo bwana nasikia ulikuwa tabani, nashukuru bwana, la, lakini ule daktari fulani hakuna kama yeye, hakuna pozao ila ni Mungu. Je, huyo ameshirikisha? Fanya shirki? Kama si daktari fulani, leo tungekuwa kuzungumza lugha nyingine, watu wazungumza. Lakini kama si daktari fulani na taufiki ya Mwenyezi Mungu, huwa ndio nia yake. Kama si daktari fulani na taufiki ya Mwenyezi Mungu, huwa ndio nia yake. Lakini Muislamu yote anayoitakidi mimi lau si fulani singepoa, hata kama Mungu hataki, huyo ni mushriki. Lakini anaoitakidi fulani amenipoza kwa kudra ya Mwenyezi Mungu, hiyo siyo shirki. Sawa iwe kwa sindano, sawa iwe kwa tawasuli, sawa iwe kwa kupitia ndia yoyote, lakini amenipoza kwa kupitia nguvu ya nani? Hakuna shirki. Lakini watu nena kwamba nikiomba shekhe fulani, ya Rabbi, kwa baraka ya shekhe fulani, ya Rabbi unipoze mimi, nena wewe shirki. Lakini kinena mimi nimepoza, ule alinipiga sindano ule, kama si sindano yake singelala hiyo. Huyo amenena makubwa zaidi kuliko huyo alionena ya shekhe. Lakini anaitakidi kwamba shekhe ndo apozao, si Mungu. Huyo mimi nanena na ameshirikisha kabisa. Na ndio watu wanavyoamiliana. Mtu utamwona ukitoka hospitali akwambia vipi la daktari fulani, akwambia ule hodari kwa figo. Wewe ukienda figo haitakuwa na matatizo tena. Ni yeye, ni Mungu.
Lakini yeye amtaja yeye, hata Mungu hakuna taja Mungu katika matibabu, hasa matibabu. Na hukusikii watu kuambia watu wamekuwa washirikina. Haya ndiyo wazi, haya ndiyo kweli. Lakini ukisema mmeombewa Mungu na mtu fulani, mbeanyi mmezidi. Daktari aweza, mtu akiomba Mungu haiwezekani. Malakum kaifa tahkumun, hii ni kutoa hukumu makosa, huku nkuelewa mambo makosa. Kwa hiyo ataka ukienda kumtembelea mtu muombe Allahumma rabban nas adhhibil bas ishfihi anta shafi la shifaa illa shifauka shifaan la yughadiru saqaman, na katika riwaya nyingine saqaman wala alama, pozo ambalo kwamba la yughadiru, halibakishi maradhi wala utungu wowote, ila huondoka. Na ile dua iliyotangulia, as'alullah alkarim rabbal arshil azim an yashfiaka wa yuafika. Haya ndiyo mambo ambayo kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufundisha. Kadhalika tusisahau, ukimtembelea mgonjwa muulize vipi ibada yake. Ni makosa twende kuwatembelea wagonjwa hakuna muulizao umeswali, umefunga, waweza kuswali, waweza kufunga. He, si kuulizana kula tu, na swala pia tuulizane na tuhimizane. Mgonjwa hakupewa ruhusa kwamba hafai kuswali, amepewa ruhusa kuwa afaa kuakhirisha swala kwa ajili ya ugonjwa, hafai kutanguliza swala. Mgonjwa hana jamu takdimi, mgonjwa ana jamu taakhiri peke yake. Na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alikipenda sana kwenda kutazama wagonjwa sana. Sababu wajua Mtume sallallahu alayhi wasallam alikana yatafaqadu ashabahu, alikiangalia fulani, mbona leo simuoni? Ah, ni mgonjwa, twendeni tukamwangalie. Lakini hiyo hakuna kujulikana, waingiao kuswali wakitoka imamu hawayui imamu wake nani, maamuma hamuyui imamu wake nani, mpaka siku ya siku yule yule alikituswali yule, basi yule ndo imamu wetu. Ah, yule mimi hata sijui, na ule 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 alikuwa akiswali hapa, ule kumbe ule maamuma. Kuna nafasi watu kuyuana tena. Ulimwengu chembe cholalo nena panda fadhaa imelia mapema hata kiama bado, kila umuonaye uko mbioni. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia akiwa mgonjwa uende ukamwangalie. Nyingine, wa idha mata fattabi'uhu, akifa nenda kamzike. Kuzikana kitu muhimu sana, kuzikana. Kumzika Muislamu, kwenda kumzika Muislamu mwendani wake ni fardhu kifaya. Kumuosha ni fardhu kifaya. Nini maana fardhu kifaya? Yani lazima katika Waislamu walisimamie Muislamu akiwa amekufa wayasimamie mambo haya: kuoshwa, kukafiniwa, kumbeba, kwenda kumzika, kumswalia. Haya mambo ni lazima yoyote katika Waislamu wayafanye. Lao jamaa zake maneno, sisi hatutaki kumuosha, itawalazimu Waislamu, manake ni dhambi tutapata sote kama hakuoshwa ule. Lao jamaa zake akanena hatutaki kumkafini, dhambi tutapata sote ikiwa hatokafiniwa. Lao watu wake atasema hatutaki kumswalia, dhambi tutapata sote tukiwa hatutomswalia. Lao watu wake watasema hatutaki kumbeba kwenda kuzikwa, dhambi tutapata sote. Lao watu wake watasema hatutaki azikwe, dhambi tutapata sote, maadamu ni Muislamu. Lakini akifanya mmoja katika sisi akifanya, sakata alharaju anil baqina, sote hatuna madhambi, lakini thawabu atakayekupata ni yeye tu. Wa idha mata fattabi'uhu. Na hapa Mtume swalla sallam atuonesha kwamba ni muhimu ufuate yale mazishi, sio upeleke maiti salamu kama wanaofanya baadhi ya dola za Kiarabu. Mtu amekufa, mzazi wake babake haswa apige simu kwa wenye kuosha, nendeni hospitali mahala kadhaa, Kuna rumu kadhaa, kuna mzee amekufa, mtukueni mumuoshe mumzike. Hata kuletwa kuna nyumba baadhi ya dola za Kiarabu haziingii maiti, hazina nafasi ya kuingia maiti. Babake haswa, we ukitoka kama maiti hurudi nyumbani kabisa, maziarani huko huko utaoshwa, utazikwa, khalas. Hana time ya kuja kuosha maiti yeye, wala kukafini wala kuswalia. Utaswaliwa, atalipa yeye bili, gharama zote atalipa. Ona hali ni. Na twasahau sisi kwamba kumzika Muislamu mwendani wako ni faida yako wewe. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam atuambia, mwenye kumswalia maiti falahu qirat, hupata qirat, na mwenye kumswalia akaenda na akamzika falahu qiratani, hatapata qirati mbili. Qirati nini? Masahaba akamuuliza nini qirati? Akamwambia qirati uzito wake ni mfano wa jabali la Uhudi. Yani lile jabali la Uhudi lipimwe, zile thawabu, uzito wake ndiyo thawabu wazipata ikiwa utamswalia maiti. Ukimswalia na ukenda ukamzika, ni majabali mawili wewe yaweke kwenye mizani, uzito wake ndiyo thawabu utakazokuzipata wewe kwa ajili ya kumswalia na kwenda kumzika. Lakini utaona Waislamu si jambo muhimu hili. Na zamani ilikuwa Waislamu wakishtukia sana kitu janaiza. Mtu akipita janaiza lazima afunge duka, lazima. Sisi hatukumbuki makwetu, yani uone duka wazi na janaiza yapita barabara kama hiyo, hata sio kwa Muislamu. Au watu wamekaa janaiza hupita na wao wamekaa, walikuwa wote wakisimama. Na ndio kwa ajili ya hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia, idha raaitumul janazata faqumu laha, mukiliona janaiza lisimamieni. Faman tabi'aha fala yaquda hatta tulaa, atakao kulifuata asikae mpaka lile janaiza liwekwe kwenye karibu ya kaburi. Na ndio kaona watu walikuwa wakisimama, hakuna anayekaa mpaka akihakikisha janaiza, kama ni mgonjwa hapo ndio akae. Adhamatu din, dini likitukuzwa kisawasawa, maiti alikiheshimiwa, ile ndiyo heshima yake ya mwisho. Leo hakuna habari, waweza kupita janaiza kwanza hata usijue kama hilo ni janaiza. Kuna janaiza watu hata habari hawana. Hakuna shiari ya kujulisha kwamba kuna janaiza imepita. Watu adhama, watu walikitukuza, watoto walikifuata wakikalia mbele, kisha watu wazima. Leo hakuna lolote, yani utatukuliwa janaiza utafikiri mbuzi anataka kuzikwa. Nasallallahu salama wa afia. Pita maduka yote wazi, watu na shughuli zao, habari hawana, hakuna hata mkumbukao Mwenyezi Mungu kwa lile janaiza. Watu watukuzio janaiza husengenya hapo hapo kwenye janaiza. Makosa. Janaiza lataka likukumbushe mauti, likukumbushe mema, likukumbushe kutaka istighfari, likukumbushe kutaka toba, likukumbushe kutaka msamaha. Wewe wakosea kwenye janaiza, una mahala gani kweli waweza kutubia wewe? Kafaa bil mauti waidha, mauti yatosha kuwa ni wadhi tosha. Wewe ikiwa huwezeki na mauti, utaedheka na jambo gani wewe? Wewe ikiwa mauti hakukataza na kusengenya, kweli jambo gani litakukataza wewe usisengenye? Kwa hiyo baada ya kuwa wewe umekwenda kumwangalia mgonjwa, kadhalika watakiwa ittiba'ul janaza, kulifuata janaiza. Na kufuata janaiza kuna sampuli mbili. Kuna kuwa mbele ya janaiza ni sunna. Sangine Mtume sallallahu alaihi wasallam imekuwa katika hadithi, kana yushayyi'ul janaza, Alikisindikiza. Tashii ni kusindikiza, na huwezi kumsindikiza mgeni ukamwambia tangulia. Sasa wewe mgeni, yeye wewe ukimsindikiza mgeni kwamba wewe uko mbele, yeye aweko nyuma akufuata. Kwa hiyo ziko hadithi kwamba Mtume kana yushayiu, alikisindikiza, yani yeye akiwa mbele, janaiza ikiwa nyuma. Na saa ingine kana yatba'u aljanaza, alikiifuata janaiza ikiwa mbele, yeye akawa nyuma. Lakini Juha siku moja aliulizwa kwenye darasa, Juha, Sheikh, naam, sunna muhimu. Unajua watu wamekuwa wapenda kugombana kwa mambo ya kijinga sana. Jambo la kijinga watu wataanza kugombana. Kuna baadhi ya sehemu watu waligombana, wale hunena wakati wa dua ni sunna weke mikono namna hii, wale wengine hunena namna hii, kawa zita zikubwa zita ti mikono. Wakamuuliza bwana mmoja, sunna ni hii? Akamwambia sunna ni ufungue mikono kwa kadiri ya haja, kama haja yako kidogo fanyia, kama kubwa fanyia. Sasa Juha naye aliulizwa, uzuri katika kufuata janaiza, bora uweko mbele, bora uweko nyuma? Akanena yote sawa, bora usiwe mondani tu. Kuwa mbele kuwa nyuma ni sawa sawa, wewe fanya muhimu, bora usiwe ndani ya janaiza, hilo ndo bora. Takuwa mbele kuwa mbele, takuwa nyuma kuwa nyuma, lakini kuwa pale ndio tatizo. Kwa hiyo yatakiwa wewe mwenye kufuata janaiza saa ingine ufuate sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, uwe mbele ya janaiza, saa ingine uje nyuma ya janaiza. Kadhalika kubeba lile janaiza, sunna tubebe lile janaiza. Na katika kupeleka wakati wa kuzika, Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia isra'u bil janaza, yatakiwa tuende nalo haraka, lakini sio haraka ya kukimbia. Haraka yani mwendo wa kuonesha kwamba nyinyi mna haraka mwenda sehemu fulani, sio muikokote. Sababu fa intaku salihatan, likiwa lile janaeza, yani aliomo ndani ya janaeza ni mtu mwema, fa khairan tuqaddimunaha, mwalitanguliza sehemu ambayo kwamba yasubiriwa. Wa intaku ghaira dhalika, na likiwa lile janaeza ni baya, fa sharran tadaunaha an riqabikum, ni kitu kibaya mwakiondosha kwenye shingo lenu, hamtakiwi mubebe vitu vibaya. Umeona maiti ule, lakini waambiwa usimweke kwenye shingo yako muda mrefu. Je, akiwa hai na ni mbaya? Wewe mweke kwako nyumbani, wamlisha, wamvisha, wamnywesha, wampa utakacho, na wajua huyu ni mtu mbaya. Maiti umeambiwa usimweke shingoni kwa muda mwingi, fanya haraka, peleke huko, msiketi naye, haje mumweke nyumbani. Na haya ni katika makosa ambayo kwamba yapatikana sana, na utakuta wengine ni nyumba za elimu, mekufa ati sharifu fulani au shekhe fulani awekwe siku mbili siku tatu. Hii si sunna hii.